Songe mbele mtazamaji, ambapo kampeni ya kutokomeza funza nchini imepata nguvu kubwa kufuatia kuzinduliwa kwa mafuta ambayo yatatumika kupaka maeneo ambayo yameathiriwa na funza ili kuzuia na kutibu ugonjwa huo. Mafuta hayo yanaripotiwa kutoa suluhu kwa tishio ambalo watafiti wamekuwa wakilishughulikia kwa karibu mno kwa karibia miongo miwili. Takwimu zinaonyesha kwamba uvamizi wa funza ni tatizo kubwa, kwani takriban watu milioni 1.4 nchini Kenya wameathiriwa na funza. Huyu hapa Martin Mwaura na maelezo zaidi kutoka Murang'a.
Familia za Nyambura Ng'ang'a na Eunice Nduta katika kaunti ya Murang'a zimekuwa zikihangaishwa na funza.
Tunapitia mengi sana. Hii ni nini sijui ni nini mbaya. Hizi jiga zimekuja alafu hakuna sijui ni nini. Tukiwatoa hakuna kuisha.
Ngeragia kũmũruta ndutu agatogota magũrũ. Wamũruta akambia kũrĩra nĩ ũndũ wa mahira macio ma ndutu, watua kũmũruta akarehe thĩna ũcio wa magũrũ. Rĩu he mũndũ wanjĩrire ndige kũmũrutaga tũmũhakage Rob. Ngĩgeria biũ kũmũhaka Rob, ngĩona ndĩreka atĩ ndutu icio citirakua, ngĩtigana nake.
Wanasema licha ya juhudi zote za kutokomeza wadudu hao, wanaendelea kurejea wakisema kasoro wakate tamaa.
Tunataka mtunisaidie.
Arũmwo nĩ gathuya tũgeciria nĩ kĩrĩa, tũgeciria nĩ kwaga kũhata ũguo, yani ũrĩa mũndũ ariganagĩrwo nĩ kũhata ĩ, twahata tũkona no ararĩa, tũgĩciria nĩ kĩrĩa nĩ ngũkũ. Tweheria ngũkũ nyũmba ĩ, tũkĩona ndutu icio no cirenderea na mbere, tũkĩrigwo nĩ atĩa.
Hapo awali, mbinu za kuwatokomeza wadudu hao zilihusisha kusafisha miguu na maeneo mengine yaliyoathirika kwa maji safi, kutosa maeneo yaliyoathirika kwenye dawa aina ya potassium permanganate kwa dakika 15 na kisha kutumia mafuta ya kupaka mwili. Sasa matibabu yatafanywa kwa mafuta ya kupaka.
This launch is a significant milestone for everyone involved, making culmination of many years of dedicated effort. This new medication has been rigorously tested and confirmed for both safety and efficacy.
By addressing the jigger infestation, a condition that has long plagued rural, low-income communities, we are taking a vital step toward alleviating economic hardships and improving the overall quality of life.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mafuta hayo, mpambanaji na funza Daktari Stanley Kamau amesema funza hawabagui umri, hivyo kuna haja ya kuwa na hatua endelevu za kuwadhibiti na kuwatokomeza.
This is a very big milestone, and I think through the ministry we can be able to support those children by the ministry buying this medication through KEMSA and other institutions and supplying to the less fortunate people in our society.
Providing instructions to the CHP who are working together with us here today. When you identify a household with jigger in any part of this county, register it with the county government for provision of Kang'ata care as a vulnerable household.
Research shows that most at-risk population cohorts are the school-going children, probably because of the environment they are in, and also the elderly, mostly those who just sit and the physically disabled.
Mafuta haya yamezinduliwa na kampuni ya Saraya Africa. Kampuni hiyo ikisema mafuta hayo yamekuwa chini ya utafiti kwa miaka 15 iliyopita na yamejaribiwa kwa uangalifu na kuthibitishwa kwa usalama na ufanisi. Martin Mora, NTV.